Bwana Stephane Aziz Ki, fundi wa bori kutoka Burkina Faso Ouagadougou, leo ameamua kuamka na Young Africans akiukumbushia ule utatu mtakatifu ambao ulikuwepo katika klabu ya soka, na kipindi hiko ndicho kipindi ambacho walienda kupiga bori pale bondeni kwa Madiba, wanamkalisha chini Kaizer Chiefs, wanapigana na Augsburg, wanafunga goli 2-1. Basi leo Stephane Aziz ametoa mbinu za kiufundi zaidi kwa miamba wa soka wa Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, na ameeleza sababu ambazo zinawezekana kabisa kwa Young Africans kwenda katika hatua inayofuata ikiwa tayari wana mguu mmoja mtamu sana baada ya kumpiga AS FAR Rabat goli 1-0. Basi Stephane Aziz amecongratulate klabu ya Young Africans, lakini salamu za pongezi zaidi zimeenda kwa rafiki yake wa karibu kipenzi Pacome Peodoh Zouzoua, huku akimtafuta kwenye namba ya simu Clatous Chota Chama. Yes, what happened? I think you remember this Trinity Hall, na unaikumbuka hii gap au combination ya Stephane Aziz, Chama Clatous na Pacome Zouzoua. So Stephane Aziz ametoka hadharani na kuzungumza juu ya kile ambacho anakifahamu na anakipenda zaidi kutoka kwa wananchi, lakini pia maoni yake na juu ya ushauri ambao ametaka kuwapa na amewapatia utakawasaidia wao kwenda katika hatua inayofuata. Stephane Aziz maestro, fundi huyu hapa. Kumbuka aliwahi kutumikia Young Africans kwa misimu mitatu na amefanya kazi kubwa sana ilionekana. Yes, ukitaka ujue kazi yake wakumbuke wale US Monastir, lakini pia kuna klabu ambazo zimeshapata mambo mengi sana, Msalja na klabu nyingi kama CR Belouizdad. Yes, Stephane Aziz Ki alikuwa mhimili mkubwa sana wa klabu ya soka Young Africans. Ilikuwa ni vigumu sana kumuona Pacome kwenye uwepo wa Aziz. Yani kwenye mechi za Yanga Aziz ndio utakayemuona kuliko mchezaji yoyote. But this time around Stephane Aziz Ki amesema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana, ndio ambao humfanya mwanadamu kuwa bora zaidi. Kama hamwamini, mcheki Prince Dube Mpumelelo the mwamba kweli kweli, mtoto mfalme na maajabu ambayo amekuwa akiyafanya. Basi huo ni ushuhuda kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Maneno ya Stephane Aziz Ki anasema hongera sana Prince Mpumelelo Dube. Anasema jiwe walilolikataa Ashi this time around is main stone, yani limekuwa jiwe kuu la pembeni, beside main stone, yani limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ndicho ambacho amekizungumza bwana Stephane Aziz na kusema kwamba Young Africans mahesabu yao ni machache sana kuweza kuifikia hatua ya robo finali wakianzia hapa hapa nyumbani baada ya kuwa wameshinda. Sasa hesabu yao dhidi ya JS Kabylie ni kwamba wanapofika kule wahakikishe kuwa wanacheza kwa uangalizi wa kesho, ndio tunaotaka mafanikio, sio leo. Kwa hiyo pale wapambane kwa hali na mali kutafuta sare hata ya bao moja au hata sare ya pointi moja tu. Yes, yani wasipofungana wasiruhusu bao, lakini pia wakiwezekana wapate bao, ila sio mchongo sana kwao. Sare itawalipa, kwani kwenye akaunti ya magoli watakuwa wapo salama, lakini kwenye pointi watakuwa na pointi 4, ukubwa huo. Na baada ya JS Kabylie watarejea nyumbani, na nyumbani hapa watamsubiri National Ahli ambaye watamfuata kwanza National Ahli kwao. Kwa hiyo wakishamfuata National Ahli, kama watapasuka it's okay, haina shida, wao watakuwa na 4 za ambazo wanazo. Ahli atajua hesabu zake zinakaa vipi, watarejea nyumbani. Huku National Ahli by any means lazima afe. This is a do or die, yani ni kufa na kupona. Yani National Ahli kwa hali yoyote ile lazima afe kwenye mfumo na aondolewe. Atapigwa goli 3, ngoma zitakuwa zimeongezeka pale kutoka kwenye 4 mpaka alama 7. Alafu hapo sasa wataanza kupanga mashambulizi ya kumsubiri JS Kabylie. Hehe. Jess atakuja naye atakula 3 zinakuwa 9, itakuwa 10 hizo. Alafu anasubiri kwenda kwa FAR Rabat. Fa hata akiwafunga yeye hawana shida naye, tayari watakuwa wamemaliza hesabu. Lakini dua yake ni kwamba anaheshimu sana viongozi wa Young Africans na anajua katika klabu ambazo zimekuwa na mpambano zaidi, lakini pia zimekuwa na uelekeo mzuri katika kutafuta matokeo ya ndani na nje ya Tanzania ni Young Africans. Wamekuwa wanajua kuandaa vizuri mechi zao, wamekuwa wakiwa na hamasa nzuri ambazo zilimfanya hata yeye kuitwa Stephane Aziz Ki. Inawezekana kama sio Young Africans hata Wydad Casablanca wasingemuona pamoja na yeye alikuwa na kipaji. Kwanza Young Africans ni moja kati ya klabu ambazo zinajua kumpromote na kumbrandi mchezaji even yupo katika kipindi kigumu. Mfano mzuri mwangalie Prince Dube katika kipindi kigumu ambacho alikuwa anapitia, Young Africans walikuwa naye pamoja, walimchangia pesa, kila attempt alizozifanya wao walishangilia kama ushindi, na walihakikisha kwamba kama Dube ameshindwa kufunga basi wachezaji wengine wafunge, ila Dube ashangiliwe. Yani ndio ambao wanafanya. Ndio maana hata katika goli ambalo alifunga wachezaji wote uwanjani walishangilia vibaya mno, kwa sababu ni moja kati ya faraja ambazo wamejaliwa wananchi Young Africans. Yani wanaweza wakamfanya mchezaji hata kama yupo katika poor performance wakamuonesha kwamba yupo katika top quality performance, na huo ndo ubora na huo ndo ukubwa ambao sisi tunauhitaji, kwa sababu kama sio hivyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea au kinawezekana. Kwa hiyo jambo kubwa sana ambalo Young Africans walilifanya ni hilo, na linaweza likawa lina manufaa au umuhimu mkubwa sana kwa maendeleo ya klabu. So Stephane Aziz Ki amemtaja Pacome akasema kwamba Young Africans is in your shoulder. Make sure that every moment which is tough you have to solve it, and to make sure that Young Africans get happy by any means. That you have to be honored for Young Africans to win. You have to get all torture for Young Africans to be winner. So don't worry about your situation or not, if good or not, but you have to make sure that Young Africans be at the safe position and safe situation. So you are the warrior of Young Africans, and all of them, they is looking at you for all success and your development. So Pacome Zouzoua, you are the one and only, and I select you as a key of Young Africans. You have to make sure that Young Africans be at the right situation. Anasema nimekuchagua wewe bwana kuwa kama funguo ya Young Africans au mtu muhimu wa Young Africans ambao kama litatokea baya kwa Young Africans, mimi nitakuwa na kuangalia wewe kwa sababu na uelewa vizuri uwezo wako, ufahamu wako, performance yako na ifahamu vizuri bwana Pacome Zouzoua. So fanya maigizo yote, lakini hakikisha kuwa unafungulia tenki la performance na kipaji ulichopewa na Mungu kuifanya Yanga kuwa salama. Hiki ni kipindi ambacho wananchi wanataka wamuone Pacome ambaye walimsajili as nilivyokuwa mimi, kwamba kuna kipindi wananchi walitaka wanione mimi niliyotambulishwa saa 9 za usiku. Nimewaletea nini? Nilifanya kadri ambavyo naweza na niliwapa kile ambacho walistahili. So you have to make sure that you stay at the right position to make Young Africans to be at the safe position. Now I believe you can, and you can afford all desire of Young Africans fans and all in Young Africans in general. So be happy, be humble, exercise regularly, pray, and also you have to focus, concentrate most of your efforts.